Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Malonga mwanzo mwisho.
Wakomaga welonje jiswa kigogo.
Sokose chisolaga hiyo mpijiji unakusaka message ifiche kutoa hiyo ni moja kwa moja. Ila chigogo changu chenya kongwa alumago no wanyamanyonyio Tanga wa Dr. Chaya. Naomba nishukuru sana kwa mwaliko huu ambao niliuthamini sana nilipoupata na naendelea kuthamini sana kwa sababu ya ukipekee wake. Nimekuwa mbunge wa kitambo sasa, nikifika 25 salama nitakuwa mbunge wa vipindi vitano, miaka 25. Kwa hiyo ndio mzee wao wabunge wote wa kanda ya kati hapa, ndio kiongozi wao. Kwa hiyo pia ni watonye, mkiwa na jambo ambalo linahitajia wabunge, mkipitia kwangu linawafikia mara moja. Na hata mwakani tukitaka wahudhurie wote, basi na uhakika inawezekana kabisa, labda yule ambaye atakuwa na udhuru. Kwa sababu pamoja na mambo mengine, Mwenyezi Mungu ametuweka baadhi yetu kuwa na nafasi hizo za kutumikia watu. Lakini ili kutumikia watu vema, lazima upate watu wa kukushauri pia. Kiongozi usiyekuwa na wa kukushauri, huwezi ukawa kiongozi mzuri. Mikalile ni mojawapo ya washauri wetu. Nimeshangazwa kwa kweli, ndio maana nikamuuliza mwenyekiti, umewezaje? Sokwa se chihagalo hadodo. Sijui ni kwa nini, lakini huwa hatukai pamoja sana. Lakini basi huu ni mfano mzuri. Naomba sana uongozi huu wa mpito muendelee kutushika pamoja. Mnaweza mkapata kukata tamaa wakati fulani, mkapata magumu yasiwarudishe nyuma. Niwatie moyo, na sisi tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunashikana mkono kwa ajili ya madhumuni yale mema ambayo tumejiwekea kama jamii mojawapo ambayo iko nyuma katika mambo mengi, na huo ndio ukweli. Baadhi ya mambo yameongelewa hapa ni mambo mazuri sana. Mimi sitaweza kuyapitia yote, nitazungumzia tu machache. Wakati Mheshimiwa Rais Kikwete ameahidi kwenye kampeni yake ya mwanzo ya vile vipindi viwili kwamba kutajengwa chuo kikuu kikubwa kuliko vyote hapa Tanzania katika awamu yake ya miaka mitano, katika ahadi yake ile hakuwa amesema chuo hicho kitajengwa wapi. Alitamka tu kama mkichaguliwa nitajitahidi kujenga chuo kikubwa kuliko vyote Tanzania, bila kuahidi kwamba kitajengwa wapi na namna gani. Kwa hiyo zikaanza juhudi kubwa sana za chuo hicho kijengweje baada ya kuwa rais amechaguliwa. Na mimi nikiwa pale bungeni wakati huo Wizara ya Elimu ilikuwa na mawaziri wawili, waziri wa elimu ya juu na waziri wa elimu. Waziri wa elimu ya juu alikuwa Profesa Msola. Mimi nilikuwa kila bunge swali langu ni kwa elimu ya juu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga, na kwa maana hiyo serikali, na ile ahadi haikuwa kwenye ilani ya chama, ilikuwa ahadi tu ya mgombea. Kwa kuwa aliahidi kujenga chuo kikuu kubwa kuliko vyote, je, chuo hicho kinajengwa wapi? Lakini kabla swali halijaenda, namfuata Profesa Msola, nafanya mpango anijibuje. Sasa wale watu wa Iringa wananiambia, mjomba, hebu wekosea tusema Dodoma. Kwamba kitajengwa Dodoma, wekosea tu. Ananiambia, mjomba, kwenye baraza la mawaziri hatujapitisha, nitasemaje? Ya, wekosea tu kidogo. Basi kaa tunaendaenda hivyo hivyo, hasemi sawa sawa. Bunge lijalo swali.
Kwa kuwa serikali ilikubali kwamba kuna umuhimu wa kujenga chuo kikubwa kuliko vyote, na kwa kuwa inaelekea Dodoma ndio mahali panapofaa kwa vigezo vyote, je, serikali inasubiri nini? Bunge linalofuata ya namna hiyo hiyo yanakwenda yanazunguka namna hii mpaka wakachoka, wakajikuta wametamka wao wenyewe chuo kikubwa kuliko vyote kitajengwa Dodoma, na ndio UDOM hiyo hapo. Na mimi nikawa kwenye University Council ya kwanza ya chuo hicho, na kwenye University Senate ya kwanza ya chuo hicho, na mwenyekiti wa Audit Committee iliyoanzisha hiki chuo. Tulifanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya historia ya nchi yetu huwa haijiandiki sawa sawa. Wakati mwingine nikiwasikiliza baadhi ya watu wanavyo describe, yani unasikiliza kwenye YouTube unaona basi bwana. Na kuna mwingine anakurupuka sasa, mimi nilisema fulani atakufa kafa, sasa bado NDUGAI naye atakufa hivi karibuni. Nawaza huyu mtu, kwani we Mungu? Mungu si ndiye anachukua watu? Na kalenda ya binadamu hujui mtoto anaondoka lini, kijana anaondoka lini, wala mzee anaondoka lini. Na hata mtu akiondoka sio kwa amri yako, kwa sababu wewe ulisema. We nani? Kifo kilichowekwa na Mungu mwenyewe. Lakini contribution yetu, baadhi yetu, ukikaa ukitulia unatoa machozi kwa contribution uliotoa kubwa sana. Wakati mimi nachaguliwa kwa mbunge mwaka 2000, sikuwa katika wanaofikiriwa, sikuwa na mjomba wala shangazi mwenye nafasi yoyote ya maana, na tulikuwa wagombea kama 10 hivi, wengi wakiwa na sifa na madaraka yanayonizidi, lakini Mungu tu. Ilikuwa nikisimama nikizungumza na watu wanasema huyu ndo mbunge wetu. Nikapita bila kutarajia. Kamati ya siasa ya mkoa walikuwa wanakuja Kongwa wakati tunaenda kata hadi kata kuja kushangaa huyo kijana huyo ni nani? Wengine wanasema anatoa rushwa sana, wakawa wanakuja. Alikuwa mkuu wa mkoa wakati ule Shirima. Walifunga safari kuja kwenye baadhi ya kata tunazopita kuja, huyu katoka wapi? Sababu hayuko katika siasa, hayuko kwenye anything. Lakini kura anazopata asilimia 98, 95, 99 ya mabalozi wote kwenye kata. Mungu mwenyewe tu. Lakini shida za watu, watu hawana maji. Shule zilikuwa zimechakaa, zimechakaa, zimechakaa. Barabara ilikuwa mahandaki matupu. Shida upande kushoto, kulia, kati. Tembelea Kongwa ya leo. Umeme kila kijiji. Maji si shida kiasi kama ilivyokuwa hata kwa robo. Mashule leo kaangalia tu haya yanayojengwa hivi sasa, haya ya mama haya ya COVID, kiwango bati ni IT. Hapa chini shule zangu zote zinazojengwa hizi zimepigwa tiles kama hivi, zimewekwa lining ya umeme kwa milioni 20 ile ile. Darasa letu ni sawasawa au linazidi darasa linalojengwa Dar es Salaam, same amount of money. Tunataka mtoto wetu anayetoka kwenye tembe au mahali pengine, anapoingia darasani aanze na yeye kukanyaga hii kitu hii. Aanze kuona hapa juu panafanana na palivyo hapa kwenye darasa. Tumesukuma mambo. Leo mkoa wa Dodoma siku hizi hawaorodheshi mikoa wa kwanza hadi wa mwisho. Wanatoa mikoa 10 bora, mingine hawasemi. Lakini leo mkoa wa Dodoma tunazidiwa na mkoa wa 10 kwa max 1.5 peke yake. Yaani mkoa wa 10, maana wengine hawatoi wanaofuata, lakini wanatuzidi. Yuko ndugu yangu wa Wizara ya Elimu pale, wanatuzidi kwa 1.5%. Hiyo maana yake nini? Mwakani Dodoma tuko ndani ya 10 bora.
Ni safari ambayo imechukua muda mrefu, karibu tunafika. Tena katika mkoa mzima, amini usiamini, wilaya inayotuongoza wote ni wilaya ya Bahi. Bahi ndio wa kwanza. Nani alitegemea? Leo hii nilikuwa nawaambia watu, tunaye mwenyekiti wa walimu mkoa wa Dodoma, Mwalimu Samuel Maleche, hebu simama wakuone bwana. Mwenyekiti wa chama cha walimu. Kwa tunao watu wa elimu pia miongoni mwetu, tunaweza kuwatumia vizuri. Wakati naanza mwaka 2000 Kongwa, form 4 walikuwa wanafanya mtihani, walikuwa hawafiki 50 kwa shule tatu. Shule nyingine unakuta watoto 8. Unakaa na wale watoto unataka kutoa machozi. 8 walianza 80. Walikuwa hawafiki 50. Leo hii form 1 inayoanza Januari kwa shule za serikali peke yake ni 6,000 plus. 6,000 Januari hii. Hiyo ni form 1 peke yake. Acha shule zile za mashirika ya dini na shule za private haziko katika hesabu hiyo. Tumepiga hatua kubwa na hasa kwenye eneo la elimu, na tunaendelea kupiga hatua kubwa zaidi. Wakati mwingine baadhi ya mambo tu yanatukwamisha. Oh, watoto wakiwa likizo wasisome. Sasa nayo ni amri ya serikali, hatuwezi kupinga, lakini inatuchelewesha kwa sababu sisi tumeshajipanga yani, na wazazi wametuelewa, chakula wanachanga wenyewe, sio cha serikali. Walimu tunatafuta wenyewe ni kitu gani tunawamotisha sisi wenyewe, maana tumechelewa. Na wanaosoma wakati wa likizo ni watoto wa mwaka wa mtihani peke yao. Sasa kwa nini unatuzuia? Hiyo inatupa shida, kitu tutaelewana bungeni. Mambo kama hayo sasa hivi. Lakini bado tuna shida, na ndio michango ambayo naomba muendelee kuchangia. Kama dada yetu ni Jane alivyosema, Jane Chiloa Chitoje, umeongea vizuri sana dada, sana. Tuna matatizo ndani ya jamii. Bado kuna watoto wanaoandika mitihani kwa kufeli makusudi, bado tunao, na huenda wengine na nyinyi ndugu zenu huko. Tunafanya nini kuchangia kuondoa hiyo? Wapo hamba nene wa ndugu zangu walimu lunji ambao kwako walimu aliwa kutuga nafasi kusoma kujenda uli mikoa ukutaza ule kaya. Je, wewe uliyesoma kule kijijini, endapo hujahama jumla, umeweka kitu gani kinachokuwa ndio role model, kivutio cha watoto hawakuona na mimi nikipata elimu kama fulani nitakuwa na maisha fulani? Una hata kajumba tu ka vyumba viwili vitatu cha kufikia wakati wa Krismasi na mwaka mpya kapo, ili wao wanaona kwa macho, kwa sababu kuona ni kuamini. Tunaweka maki yoyote ya kuonyesha kwamba elimu ina faida, kwa sababu sasa hivi baada ya kuwa ajira ni mtihani, ni mtihani. Alwamba ngasoma mwana fulani sio wake zote degree hali bao ya kuyega tu haja inji hata ina diploma ya kuyega ya sida chochote. Almwana ndio darasa la 7 ndilo yote, mbona yo mtajiri wa kijiji na darasa la 7 wanafanya vizuri sana. Mimi nataka kuambie darasa la 7 ndio mtoto mwenye maana kwa wazazi. Yangatumwa akademi ya kutalima, ingakwira mgunda kutalima, tuluchena siridi ya ng'ombe ya kulima. Kama kuna trekta anaendesha, anarekebisha, anafanya nini? Yaani yeye ni jack of all trade. Huyu wa degree yeye ana simu ya mkononi, yuko kwenye magrupu ya kutukana. Huyu speaker bure kabisa, jinga sana mzee. Kisa ana degree. Anakula hela ya mama yake tu. Njaa wa mama chakula huko. Na mama mlivyo na upendo unampa chakula. Tuna tatizo kubwa hilo.
Hili ni letu pamoja sote. Tunatokaje huko kwenye perception hii mpya inayokuja ya kuona kama usomi hauna chochote? Na hili tatizo sio la Dodoma peke yake, hata mikoa walioendelea, hata Kilimanjaro sasa hivi watoto wanaisha form 4. Wakishamaliza form 4 hata kwenda mbele. Akimaliza form 4 anatawanyika kulia, anaenda kutafuta maisha. At most ataenda VETA apate ujuzi wake, aingie mtaani, sababu ameshaona digrii zilizo nyingi zinatuchelewesha. Kama alivyosema mtani wangu Jumanne Kishimba kule bungeni. Maana Kishimba naye ndio hao hao, lakini tumempa profesa yeye, na tuna madokta wengine wameongezeka. Yeye Kishimba alikuwa anatueleza habari ya mtoto mmoja ambaye sauti si wakere, nafikiri mnaelewa ni upe. Kishimba alikuwa anatueleza habari ya mzazi anayegombana na mtoto wake, ambaye yule mtoto alikuwa amemaliza degree ya procurement. Sasa mzazi anamuuliza, si wewe umemaliza degree? Sasa si ufanye kazi tupate hela. Umesomea nini? Anaambia manunuzi. Anambia sasa ukanunue. Mwanangu, wewe si msomi wa kununua, kanunue. Naona taabu wanapata wazazi. Kwa hiyo sasa elimu ya sasa inatugombanisha na wazazi ambao wameweka nguvu yao kubwa, uchumi wao mkubwa, kwa matarajio makubwa. Lakini liko tatizo amezungumza dada yetu la uvivu, kuridhika. Hii ni kacha yetu. Tunaweza tukabishana katika eneo hili, lakini kuna hali ya kuona sawa tu. Yaani sisi sawa. Nani tajiri sasa hivi mkubwa namba moja hapa katika mkoa wa Dodoma? Ukiondoa enzi zile kina mzee Maluganje, Andrea Masikini, alienda na Yunjimba, nani? Nani Dodoma? Tago dako nani? Mgodi namba moja Dodoma nzima, ayo nuo usiogope. Nani? Mgodi namba moja Mhampwa nani? Manyonyi Mgogo, mgodi namba moja. Si mlongo goli wa ng'ombe. Mlongo goli utajiri. Waetu du. Sio mbaya, ni Watanzania wenzetu. Lakini kwa nini si hatumo? Tena hatumo kila mahali. Na nyinyi wasomi tuko na nyinyi. You are all over the place. Kwa nini nyinyi sio the richest? Kuna sera inasema kwamba ukiwa mgogo utazuiwa. Inakubagua, inakutenga. Ipi? Sera namba ngapi ya wapi? Kwa nini? Dada amesema tuna tabia kuridhika. Wewe ukiwa sijui afisa nini nini, umeridhika. Na hiyo afisa nini nini? Tubebe. Kama unaweza onyesha. Uwe Reginald Mengi. Uwe mzee wa Azam. Uwe unapitisha makitu hapa, watu wanasema mgogo wewe. Unatupa heshima. Sasa mwingine, wewe unajua sisi tunadharaulika, tunafanya. Usidharaulike kwa nini? Kwani una nini cha kufanya uheshimike? Watu wanaheshimikaga tu hivi hivi. Haiwezekani. Unaheshimika kwa kazi, kwa achievables. Huna cha kuonyesha uheshimike. Hii maneno ya shuleni, binadamu wote ni sawa, ile ni theory ya kupasi mtihani. Ile ni ya kufaulu mtihani wa Wizara ya Elimu kule. Binadamu wote ni sawa tangu mwaka gani? Tangu lini? Lazima tuchape kazi. Ndio haya wamezungumza watu wa mada. Mimi nawashukuru sana.
Nimezungumzia rasilimali moja ambayo ndio mama wa rasilimali zote, rasilimali ardhi. Lakini kuizuia isiuzwe mtihani. Milioni za mema bana havi munu kulavone ya lelo yakana nziona. Yakuza ka gose gagagangu hata hii. Nagoli hamero kuta uleche bochela. Yakuta mwana mwana ago mlongo nani? Au mgunda au mlongo sembuche agwe usiki. Toucheba. Mudala vunje. Mudala kala vili memo. Kawa vunga ndulu ili waturuka we no. Kono obita sawa. Ngumu kweli. Easily said. Kwa hiyo hapo hapo nikwambie hiyo nafasi. Hebu nunueni ardhi majumbani. Katika hii scramble, we should also scramble. Uwe na maeka 300, 500, 2000. Ndio. Na nyinyi mshiriki kumiliki ardhi. Ardhi ndio mama wa uchumi. Tuwemo. Kama rafiki zetu Wazaramo walifukuzwa wote, si tusiondoke wote. Siku moja nilifanya experiment moja. Namwambia Mwalimu Malecela jana. Nilienda CDA wakati ule bado ipo. Nikaangalia barabara hii kutoka katikati roundabout kwenda hivi kushoto kulia. Kama majina kwa namba zile. Nilikuwa natafuta kitu. Je, kuna mnyausi? Hamna. Nikachukua barabara ya Iringa. Hivyo hivyo. Nikachukua ya Singida. Lakini nikaishia Kizote. Sikuona. Ila hii ya Arusha sikujaribu. Nikawa nimechoka. Pembeni ya barabara. Kushoto kulia. Tulizuiwa na nani? Kwa hivyo viwanja vyetu ni vya ndani ndani. Siku moja nikawa mgeni rasmi pale chuo cha mipango. Na graduation. Wanafunzi walikuwa na graduate mwaka huo walikuwa zaidi kidogo ya 800. Cheti, diploma na nini. Zaidi kidogo ya 800. Nilisimama mpaka miguu ikauma. Natoa cheti kimoja kimoja. Lakini nilikuwa nimeweka sikio chini. Nilikuwa na sababu yangu. Majina ya wanamikalile. Katika 800 kama yalifika 20, mimi sijui. Hatupo. Chuo kama tuko chache sana. Kuna shule nilijitahidi sana kuianzisha kule Kongwa, inaitwa St. Francis ya wasichana. Ni moja ya shule zinazofanya vizuri katika mkoa. Nikaenda, nilisukuma mwenyewe mpaka ikaanza graduation. Majina yaliyosomwa pale watoto walikuwa 160 waliomaliza form 4. Kama kuna wanyausi majina 10 hayafiki katika 160. Majina yaliyo mengi kutoka kule kule. Tatizo ni nini? Alaumiwe nani? Ameeleza ndugu yangu wa kuhusu VETA. Ni ukweli mtupu. Hata hii VETA ya Kongwa, Bahi, sijui wapi zikianza, wakwetu hawatakuwemo. Lakini tumezuiwa na nani? Serikali imetuzuia? Hapana. Tatizo liko wapi? Ndio mambo ya kujadili haya. Na tusijitoe tukadhani kuna wa kulaumiwa. Ukishafanya hivyo umeangalia mambo kwa makengeza. Yaangalie mambo kwa namna ambavyo na wewe you are part of the problem. How to solve that problem from there onwards. Tuna shida. Nimewambia habari ya UDOM. UDOM ilipoanza kujengwa, fursa za kazi ndogo ndogo zilikuwa nyingi sana. Vibarua nyingi sana. Tukaleta vijana, tukaambiana hey, hey, hey. Ndani ya miezi mitatu wakwetu hawakuwepo. Akilipwa leo kazi ya wiki, anaondoka kwenda kula ile hela kwanza.
Anarudi baada ya wiki 3. Mwenye project anasubiri hiyo. Mwenye project ana time frame. Wanaondoka. Kuna kiwanda hapa kinajengwa hapa na yule Mrundi Chambolea. Si mnafahamu jamani? Kikubwa sana. Vibarua zaidi ya 3,000 per day wanafanya kazi pale. Wakwetu wamekimbia wote, sababu kazi pale inapigwa usiku na mchana. Hawajazoea, hawajai kusikia. Na ule anyo ko aja leche ko wachiulaga bwetele ka asa chikuya kuchijiji. Safari. Yule mwenye kiwanda ameomba serikali mruhusu alete vijana wa Kirundi hata kama 250 tu peke yake. Wakaja hapo. Vijana Dodoma hii kwa mkuu wa mkoa wana risala, ita watu wa kazi. Hapa sisi wa Tanzania fursa za kufanya kazi tunanyimwa, wanaletwa Warundi. Sijui waliondolewa wale vijana na waliotoka wizarani wao, unajua hizi Watanzania. Wale Virundi, vijana wa Kirundi wanakupigia kazi, sio mchezo. Uwe na shamba yako eka 50, weka vijana wa Kirundi watatu, kila siku utakuta shamba lako liko safi, limelimwa liko safi. Tafuta wa kwetu waweke shambani. Kwa gharama hanze paka paka mlango. Wado bado vipi? Ka utamaduni yako tunakabadilije? Watakuja watu wataomba pesa chai. Wewe mwanangu, anen happy secondary. Lakini anakuja mbunge tuseme wa Mbulu. Anakuambia bwana, mimi wakati wa likizo wanakuja vijana labda 10 wana na majembe. Wanaambia mzee, tumepita kwenye shamba lako lile eka 15. Kule tumeshapalilia tangu juzi jana, leo tumemaliza. Hatuna ada tu ya kutulipia kule shuleni. Ada yenyewe laki tatu tatu kila mmoja wetu. Tuko 10, maana si milioni 3. Weka 15 zako kibarua ni milioni 3. Si hela kidogo zaidi. Lakini kwa furaha unayokuwa nayo, wameshalima. Wanakuja nyumbani kwako wanazunguka kidogo, au kwa mama yako mzazi kijijini, wanajua una uwezo kidogo, wanajua mama hana choo cha. Wanachimba shimo la choo. Wanakupiga simu, dada, bibi yuko kwa hana shimo la choo bwana, tumeshachimba tayari. Tuko watatu. Lakini hatuna ada ya shule. Utaacha kuwalipia? Tafuta kwetu mpati wa namna hiyo, hakuna. Wanataka hadi keshi. Tuna attitudinal problem. Tunaifanyaje? Lakini haya anayosema sio kwamba tumesimama. Tunasogea, tunakwenda tena kwa bidii kubwa sambamba na Watanzania wenzetu. Na tunaishukuru sana serikali kwa fursa ambazo tunapewa. Elimu bure mpaka darasa la 7. Elimu bure mpaka form 4. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa vile mtajishughulisha na mambo ya elimu pia. Asanteni sana. Lile la majina ya Kigogo ni tatizo la nchi. Lakini kina Chai alichukueni, ni moja ya mambo muhimu ya kuyafanyia kazi kabisa. Mwanza ile sio Mwanza, ni Mwanza. Ngwa. Arusha sio Arusha, ni Larusa. Larusa. Huku kwetu ndio balaa. Sio Mpwapwa, ni Mamvwa. Sio Bwigiri, ni Bwijiri. Sio Isanga, Isanga sijui Magereza, Isanga. Sio Kibaigwa, ni Chibaigwa. Sio Mwitikira, Mwitichira. Majina mengi yako corrupted. Kwa kweli hii ni ajenda ambayo TAMISEMI ikitukubalia nchi nzima, hebu majina yarudi kwenye majina halisi.
Sio Mtwara, ni Ntwara. NTW. Mahali pengi sana majina yako sivyo yanavyopaswa kuwa. Ama wazungu waliyabadilisha ama Waswahili waliyabadilisha. Kwa mfano sisi huku majina mengi ya vijiji yanawekwa R. Sagara. Hakuna Sagara. Sasa Sagala. Sababu Mgogo ana L kila mahali, L hana R. Lakini wametokea R kila mahali. Ngoja tulibebe tufanyie kazi. Panapo majaliwa hili jambo linahitaji kubadilika kwa sababu jina la mahali linabakia jina la mahali. Niuka sio Ntiuka. Ntiuka kitu gani? Ni tofauti kabisa. Kuhusu upandaji wa miti, mimi ni mwana mazingira pia, hata by training. Inaniuma sana Dodoma yetu ilivyochakaa na inavyozidi kuchakaa. Hata nikipita barabarani huko, kila nikitazama naona hivi tunafanyaje? Tunafanyaje? Na sio Dodoma peke yake. Na naposema hivyo na maana eneo lote la mitaa ile, lakini nchi yetu kwa ujumla wake, eneo la uharibifu wa mazingira linahitaji nguvu ya kipekee sana. Kufuatia mkutano wa Glasgow uliopita ambao rais wetu alihudhuria na kutoa hotuba muhimu, sasa hivi fedha nyingi ziko kwenye mazingira, fedha za dunia zinaitwa carbon money. Ni uwezo wa kuandika miradi mizuri mikubwa na kuweza kupata pesa, kwa sababu kule duniani fedha ni nyingi sana kuliko sekta nyingine yoyote. Hivi sasa wametenga trillions of dollars. Tunaziaccess vipi zile fedha zitusaidie? Huo ndio mtihani. Lakini na mimi binafsi na wenzangu wawili watatu tumehangaika sana, bado liko njiani jambo letu. Tunataka kushirikiana na shirika moja linaitwa Tree Global kwa Geneva. Tunataka tuanzishe bustani moja kubwa sana Kongwa ya miche. Tumeshaandikiana, tumeshakubaliana, wameshakuja hapa nchini, tumeshakutanisha na viongozi wa serikali. Kinachotakiwa ni kitu kidogo sana, kinaitwa Memorandum of Understanding. Basi, not binding kwa sababu it's not a law, sio mkataba kusema sijui nini, ni Memorandum of Understanding basi, na Wizara ya Kilimo. Sasa unajua kwetu hapa kuna watu wamewahi kuingia MOU wakafukuzwa hata uwaziri. Kwa hiyo hatujui, na sharti ni kwamba Januari ijayo mwishoni tuwe tumefikia mwisho jambo la memorandum. Lakini tunachokiplani ni kwamba tutakuwa na tree nursery kubwa sana, inaitwa tree factory. It's a nursery, it's a factory. Mingi sana miche ya kila aina, more than you can imagine. Tunatarajia not less than 20 million seedlings. Tutazisambaza Dodoma nzima mpaka Singida miti, na tutawapa wananchi bure, mti kwa mti, na ni miti ya kila aina, ya kienyeji, hiyo mingine ya matunda na kadhalika, na mingi yake katika hiyo itakuwa ni miti ya mikorosho. Zao la mkorosho, kutokana na mfano wa Manyoni, tunataka kuiga tupate zao na sisi la kudumu. Wote walioendelea wana zao la kudumu la mti. Kagera wameendelea, wana kahawa, ni zao la mti. Kilimanjaro hivyo hivyo. Njombe huko wapi? Chai, maparachichi na kadhalika. Mtwara, Lindi ndio matajiri wa nchi hivi sasa. Korosho ni zao la mti. Haya mazao yetu ya kupanda kama karanga, miezi mitatu hakuna. Alizeti baada ya miezi mitatu minne hakuna. Tunataka mti ule ule uzae mwaka huu na mwakani na mwaka kesho. Na mkorosho unatuhakikishia kukaa zaidi ya miaka 70. Actually umri wa mkorosho haujulikani kwa Kwa sababu ukifika miaka 70 ukiukata unachipua upya, unaanza upya tena, unakwenda juu. Na production yetu ni kubwa. Sisi tumeanza Kongwa tayari tangu mwezi wa 7 tunaokota korosho, mwezi wa 8 tunaokota, wa 9 hivyo hivyo, wa 10 hivyo hivyo, wa 11 hivyo hivyo. Hivi sasa watu wanaokota korosho. Yaani nchi ya ajabu ambapo Mtwara Lindi ni miezi miwili tu au mitatu, wa 9, wa 10, 11 basi. Sisi is almost 6 months now. Na nyingine zinatoa maua hivi sasa. Na hiki kiangazi chote unachokiona hiki jua kali linalowaka hivi, mikorosho ni ya kijani namna hii, inapepea utafikiri imepakwa mafuta. Wasomeni, nunueni, wasomi, nunueni ardhi kubwa. Mikorosho haitaki eka 2 3. Nunua eka 200, 300. Panda mikorosho. Tujiunge katika uchumi huu. Mkoa wetu miembe inakubali mahali pengi sana. Kuanzia Manyoni ile yote ni miembe tupu. Hii bai hii miembe mpaka Kongwa kule. Tutatoa hizo mbegu bure. Mradi huu tukipata hiyo MOU. Na kwa sababu ya carbon money, kila atakayepanda hiyo miche tutaifanyia sensa kila mwaka. Atakayekutwa ameutunza mti ule atalipwa. Atalipwa. Pamoja kama shamba ni la kwako, you'll be paid kila mwaka. Hivi hata approach hiyo nayo tutashindwa. Ila miti yenyewe tutasambaza na sehemu nyingine. Hatuwezi kuambia Tanzania wengine msichukue. Priority ya kwanza ni Mikali. Eneo letu hili. Lakini tunajuana. Tusipochangamka, kwa sababu ni miti ya kila aina, wenzetu wengine wataichukua. Tusilaumiane baada ya hapo. Na hii kampuni tunaoshirikiana nao ndio wametransform kilimo cha kakao Ivory Coast, Ghana, kwa kutoa miche mingi kwa mkulima, mingi sana. Ivory Coast walikuwa wanazalisha chini ya Tanzania kwa kilimo cha korosho. Leo hii waliokuwa chini yetu wako tani 700,000. Sisi chini kidogo ya tani 300,000. Washa tu double. Kwa hiyo sio kama tunalala ndugu zangu. Tunajitahidi kusukuma kushoto, kulia na kati, lakini ngumu. Attitude, tradition zetu, baadhi ya mambo. Tulizoea kuchunga ng'ombe. Ng'ombe leo maeneo ya kuchungia hayapo. Hasa kule kubadilika kunakuwa kugumu. Lakini watoto wa kike wanabadilika. Wao wakiambiwa wanafanya, wakieleweshwa wanafanya, na wa kiume watafuata huko kwa shambani. Mwisho, nawashukuru sana kwa fikra za kutoa misaada mashuleni na mbinu nyingine mtakazokuja nazo zitasaidia sana. Lakini malizie kwa kuwataka kila mmoja wenu. Kuna msemo wanaotumia wachungaji, wanasema stawi ulipopandwa. Kama ndugu yetu uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Kigoma, uko Arusha, uko anywhere, try to make the best out of where you are kwenye kazi yako, ili tuweze kupanda na sisi tuwe matawi ya juu, lakini pia kwenye uchumi kwanza wa kwako mmoja mmoja, family economy, lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kutubeba.
Kwamba na sisi tunaweza. Ni aibu kubwa, aibu kubwa kwamba hata hapa, yani ukiuliza wafanyabiashara wakubwa, sina haja kutaja majina, lakini yapo. Hata nyinyi mnaokuwa Dodoma hapa mnajua, Priscus, Awate, Limo, sijui nani, wote wote, Mazengo, Matonya, NDUGAI, Sina hata chakula chetu. Nishukuru sana dada leo. Tafuta restaurant ambayo inauza vyakula vyetu na sisi. Gogo restaurant wapi? Ukienda pale unataka mboga za Chimombogwa, Mlende, Muza, Mwilile, Mkui, nye chawilu chila kuko wose. Kwihi. Hakuna. Sasa mikali inatusaidia kutukumbusha kwamba hizo nazo ni opportunities za kuonyesha kwamba tupo. Lakini pia tradition hii ya kurudi nyumbani mwisho wa mwaka tuiendeleze. Tuwafanye na wenzetu ambao wana tradition hiyo wakumbuke kurudi angalau hata kwa wiki moja, wafike na kijijini kidogo, waone darasa waliosomea na mazingira na shangazi yukoje na mjomba yukoje, wasiogope mambo mengine. Ndio hali halisi inakukumbusha, unajifunza kuna kitu cha kufanya, kuna contribution fulani ya kufanya ipo. Kila mmoja akifanya contribution yake kidogo, ule upamoja utatusogeza kidogo juu. Ujio wa mji mkuu huu una kazi nyingi mno ambazo ni VETA like, za kiveta VETA nyingi sana. Vijana hawamo. Kama kijana mkuta na kijiwe chake cha kuchomelea, anamiliki mwenyewe hapa kipi? Ana joint yake ambao anasambaza mbao ya kwake mwenyewe. Anatoka Ngwandali. Yupi? Anatoka Ilangali. Mtusaidie, maana wasomi wetu ndio nyinyi katika kufikiri, katika kuona nini kifanyike ili na sisi tuingie kwenye hii modern economy. Na hasa vijana wetu, na sisi wazee tumeshachelewa. Vijana wetu waweze kuingia katika uchumi huu na wao wawemo kama Watanzania wengine pia wanavyokuwemo. Mwisho kabisa nimshukuru sana dada kwa ofa yake. Hongera sana. Yaani umenigusa kweli kweli. Lakini alipotoa ofa ya bure, na sisi tusipeleke bure. Lazima tumbebe kidogo. Ni gharama. Ni gharama kubwa. Sio vile tulivyoambiwa tu bwete. Luno ndo chebata baba habwete. Yeye atatoa mafunzo, lakini watoto watakaa wapi? Hiyo miezi mitatu. Kula nini? Yeye atataka waone nani, atawafundisha bure. Kwa hiyo lazima tujipange, ofa kama ile tuitumie vizuri. Tupeleke bechi kidogo kidogo, tusimtwishe sana. Lakini kwa kweli, kwa upendo ulioonyesha, Mungu akutangulie, Mungu akubariki sana. Na watakieni kila laheri ndugu zangu. Huu mwanzo sio mbaya. Ndio maana nikawa namuuliza dada Grace hapa, hivi umewezaje? Bwana, mimi mwenyewe tu kwa kusanya haya na wenzake hapa na tufike hata 15 shughuli, lakini weza. Na waombeni mliokuja mwaka huu na mwakani mje, tuboreshe zaidi, lakini tuendelee kubadilishana mawazo. Hata katika masuala ya nchi, wakati mwingine mnaweza mkatushauri pia. Kama kuna jambo mnaona labda haliendi vizuri, mkatushauri pia. Na mimi niombe msaada kutoka kwenu.
Mengi mnayoyasikia wakati mwingine si kweli kiivo. Nchi yetu ina upotoshaji mkubwa sana wa mambo mengi, mkubwa sana. Na sisi viongozi, siwezi kusimama leo nifafanue hili, kesho nifafanue lile, kesho kutwa nifafanue lile. Niseme ukweli, kuna baadhi wananiandika vibaya kila kukicha, sio kwa sababu nina pungufu lolote, kwa sababu mimi mgogo, dharau ile. Mwe mnaelewa vitu vingine kabisa, mimi nakwambieni. Yaani kuna mtu ni kabisa ya gogo na huyu ataongea kitu gani? Bwana akili hapo. Yaani umeshadharauliwa hata kabla hujapanda ile ngazi. Wako wenye attitude za namna hiyo. Hasa baadhi ya vijana wetu nao wanapiga madongo nao. Kumbe haelewi kinachosumbua hapa ni nini? Ni attitude tu. Na wakati mwingine mnakuwa hamjapata ufafanuzi wa jambo lenyewe likoje na sababu zake ni zipi. Hujanipata mimi, wako kina Dr. Chaya hapa, unaweza kukufafanulia. Ni mara chache bungeni likaingia jambo la hovyo tu, mwanzo mwisho likapita. Kuna possibility hiyo, lakini si mara nyingi, si mara nyingi, si mara nyingi. Maana pana mambo yake. Kuna baadhi ya sheria zinakuja vipande vipande, inaitwa miscellaneous amendment, vipande vipande, alafu vinaingia kama kesho Jumamosi tunaondoka, tunafunga leo Ijumaa, kinaingia leo Ijumaa asubuhi. Mwingine yuko mjini anafungasha vitu vyake, mwingine anafanya hivi, mwingine yuko maktaba, mwingine sijui ameenda wapi, pale wako wachache, kimeingia pale. Kila mtu anachukulia tu kwamba ni kitu, kwa sababu huletewi sheria nzima, unataka kipande. Sheria ya CAG inakuwa amended hapa kwa ku delete neno and, weka neno on, na pale ondoa neno it, weka neno and, pale ondoa neno. Kumbe lile neno moja unaloondoa lile moja lile linabadili the whole paragraph, lakini ile paragraph wewe huna pale. Kwa hiyo unachukulia ile good faith. Jamani, kuna shida hapa? Ah, hamna shida, si ndio mnaondoka? Au baadaye ndio hivi ilipita wapi na kadhalika. Na wakati mwingine sio sheria, wakati mwingine ni kanuni. Na Watanzania hamjajua masuala ya kanuni. Kanuni hazitungwi na bunge, yatungwa na mawaziri na wakurugenzi wa halmashauri na taasisi za namna hiyo kule. Ila siku hizi tumetaka baadhi yake zije tuzicheki bungeni. Sasa inapotungwa sheria, inatungwa kipengele fulani, serikali inasema kipengele hiki kitatungiwa kanuni, kipengele hiki kitatungiwa kanuni. Wewe utakataa. Kumbe wanajua wanachotaka kiwepo pale, kikija leo mtakataa. Kwa hiyo wanakiweka kitatungiwa kanuni. Kama sheria ina shida tena, imeshapita. Wanapoenda kutunga kanuni mbaya kuliko sheria. Sasa huku wana hii bunge ovyo, unaona wabunge hao hawana maana, kumbe imetungwa huko kwenye kanuni. Sasa badala ya kulishutumu bunge ni kuambiana, ili si tuiite ile kanuni kwa sababu tuna mamlaka nayo. Tuambie kanuni hii hapana, ibadilike, isomeke hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na kadhalika. Kwa hiyo ni waombe sana pale mnapokuwa na muda na wakati wa kuweza ku jot down a little bit vitu viwili vitatu, kuna hiki na hiki na hiki, tuko na mawazo haya kuhusu kilichoko bungeni, inaweza kusaidia nchi. Hakuna aliyeenda pale, hakuna aliyeenda pale kwa nia ya kwenda kukomoa wananchi. Hata hili jambo la tozo kwa mfano, watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo.
Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kuwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.